Kutokuwa ndani ya bunge katika kiapo cha kusema wewe utawasaidia wananchi wako kuwasemea, maanake tunasema wewe utazungumza kwa serikali, serikali itachukua people's demands, na people's demands zitakuwa aggregated na executive, zitakuwa aggregated na serikali, zitatekelezwa na serikali, alafu ndipo wananchi wako wanakuwa wamekushapata hicho kinachozungumzwa. Kwa mfano hapa sisi kwetu Mbeya inawezekana, sisi kwetu hapa sisi kama serikali kuna shughuli nyingi sana zinaendelea hapa ambazo muhimili wa serikali unaendelea kuzifanya hapa kwetu ambazo zitazitaja baadaye. Lakini namba mbili, ibara ya 73 kifungu kidogo cha pili inasema wabunge watalipwa mshahara kwa kazi hiyo ya uwakilishi wa wananchi ndani ya bunge, na watalipwa watakapokuwa wanafanya shughuli zao humo bungeni. Maana yake ni kwamba kama wanakuwa wako nje ya bunge, hawafanyi kazi ya uwakilishi ndani ya bunge, maana yake sio swali kutolipwa mshahara. Kwa hiyo kumbe hata masuala ya posho aliyozungumza spika, aliyozungumza Mheshimiwa Rais, ni kitu kilichoko ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu kulipwa fedha kwa sababu ya kazi anayoifanya. Sasa kama hajafanya kazi hiyo na hayuko humo ndani, maana yake naungana na RC wa Dar es Salaam Mr. Makonda, mheshimiwa, kwamba kuonekana Dar es Salaam, in fact hata Mbeya, ni uzurulaji. Maana yake hawa watu wanatakiwa sasa, Mheshimiwa Makonda nimpe tu nguvu ya kutafuta stiki za kutosha kwamba watakapopatikana huku ni bakora tu. Maana yake ni kwamba lazima wakafanye kazi waliotumwa na wananchi wake. Sasa unapotoka ndani ya bunge unadhihirisha kwamba ni kama iyafuatayo, kwamba rais wa jamhuri mimi ameniteua kuwa mkuu wa mkoa, alafu ninajificha kwenye kishimo kimoja, nasema na mimi ninaogopa corona, nasema mimi nafanya namna hii. Maana kwa lugha nyepesi kitakachoendelea inawezekana akateua mtu mwingine, kwa sababu mimi askari namba moja aliyenikabidhi mkoa wa Mbeya nimejificha wakati wa vita. Sasa vita hii mpiganaji ni nani? Mpiganaji ni wewe, mpiganaji ni mimi, mpiganaji ni mtu mwingine. Kwa hiyo wabunge hawa kwa kutoka nje, mimi nilisema lazima tuwatandike bakora wakiwa ndani ya bunge bila kuvuruga utaratibu wa kinga zao. Tunaamini wabunge wakiwa ndani ya bunge wana kinga, na mimi naamini kabisa viboko wakitandikwa ndani ya bunge ni kinga nzuri sana. Napozungumzia habari ya bakora huwa sizungumzii kwa utani, kwa sababu mle ndani lazima kama ni bunge linafungwa mlango vizuri, halafu wanakuja polisi wachache wanamleta mmoja mmoja, ni lala chini bakora, lala chini bakora. Kwa nini ufanye kazi uliotumwa na wananchi? Bakora. Sasa kama bakora ataona zinauma akaleta ngumi, basi ngumi ni kitu kingine, maana yake lazima zichapwe mpaka tuhakikishe kwamba nani atakuwa mshindi. Ndio maana hata mimi mnaona nafanya mazoezi sana, nimeanza kufanya mazoezi sana kila siku asubuhi na jioni, sio tu kujiweka mwili fit, hapana, ni kwa ajili pia vitu vingine niwe nashughulika navyo mwenyewe bila polisi. Ndio maana mmekuta najiendesha, natembea kwa mguu, nafanya nini, najiweka fit ili nikirusha ngumi kwa mtu ambaye anakuwa ni mpumbavu, niirushe ikiwa nzito kwelikweli. Na hii sisemi kwamba ni ugomvi, na wala mtu asije akajaribu, kwa sababu kiukweli ni kwamba najiweka fit kwa ajili ya wale wachache ambao huwa wamezoea kuleta mambo ya kijingajinga. Nianze mwenyewe kuwashughulikia kwanza kabla hatujafika kwenye polisi yetu.